Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na siku hii ya leo uko nami mtumishi Petro Lembalai. Siku hii ya leo tuna somo zuri sana, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema Mungu anavyotumia huzuni kukusemesha. Mungu anavyotumia huzuni kukusemesha. Natamani kwenye somo letu la leo tuangalie namna ambavyo Mungu anatumia huzuni kama sauti ili akusemeshe juu ya mambo mbalimbali yanayotokea kwenye maisha yako. Na mpendwa mtazamaji, jambo mojawapo ambalo unapaswa ulifahamu ni kwamba Mungu huwa anasema na watu. Na Mungu anaposema na watu juu ya mambo mbalimbali na matukio mbalimbali na vitu mbalimbali vinavyotokea kwenye maisha yao, Mungu huwa anatumia njia tofauti tofauti kuwasemesha watu. Na moja ya njia ambayo huwa Mungu anatumia anapotaka kumsemesha mtu ni njia ya huzuni, au kwa lugha nyingine tunasema moyo kuuma. Kwa hiyo huzuni au moyo kuuma ni ishara ambayo Mungu anatumia kusema na mtu juu ya mambo mbalimbali ambayo yapo au yanataka kuja juu ya maisha ya huyo mtu. Na mara nyingi kabla jambo lolote baya halijatokea, kabla tatizo lolote halijatokea, Mungu huwa anasema na mtu kabla hilo tukio halijasema. Na moja ya ishara ambayo huwa Mungu anatumia kumsemesha mtu juu ya jambo hilo au tukio hilo ni huzuni au ishara ya moyo kuuma. Ngoja tuangalie kimaandiko. Tasoma kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Ni Mtume Paulo anazungumza hapa. Angalia, anasema hivi, nasema kweli katika Kristo. Anasema sisemi uongo, nasema kweli, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anachotaka kutuonyesha kwenye huo mstari wa kwanza, anataka kutuonesha ya kwamba anachotuambia ni kitu cha kweli, wala hashuhudii uongo. Ndio maana anasema kweli na dhamiri yake ikimshuhudia katika Roho Mtakatifu. Na anachokisema ni nini? Mstari wa pili anasema hivi, anasema kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa hiyo moja, ana huzuni nyingi ndani ya moyo wake, lakini pia anasikia moyo wake ukiuma. Kwa hiyo kuna huzuni na moyo kuuma, huzuni na moyo kuuma vilikuwa ndani ya moyo wake, vilikuwa ndani ya moyo wake. Na wakati huu Mtume Paulo akiwa anazungumza maneno haya, kumbuka kulikuwa kuna vita adui alikuwa ameinua kwenye maisha yake. Ndio maana ukisoma sura ya 8 vizuri utakuta anazungumza ya kwamba hakuna chochote kitakachonitenga na upendo wa Kristo, iwe ni dhiki, iwe ni njaa, iwe ni shida, iwe ni adha, hakuna chochote kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Akaja akahitimisha kwenye sura ya 8 mstari wa 37 ya kwamba katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Sasa kabla hiyo dhiki haijatokea, kabla hizo shida hazijatokea, kabla hiyo matatizo hayajatokea, Mungu alikuwa amemsemesha Mtume Paulo, na ishara ambayo Mungu alitumia kumsemesha ni ishara ya moyo kuuma au huzuni. Ishara ya moyo kuuma na huzuni viliingia ndani yake, viliingia ndani yake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatumia kumsemesha juu ya hiyo vita ambayo ilikuwa inaendelea juu yake kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Mungu akataka afahamu, ajue ya kwamba kuna hicho kitu kinaendelea. Angalia sasa, ishara ambayo Mungu alitumia kumsemesha ni hiyo moyo kuuma pamoja na huzuni. Sio kwamba kuna mtu amemkwaza, sio kwamba kuna tukio limetokea likamkwaza. Mungu alitumia hiyo kama ishara ya kumsemesha. Kwa kuna wakati inaweza tu ikatokea kwenye maisha yako, hakuna mtu aliyekukwaza, hakuna mtu aliyekuumiza, lakini ghafla unashangaa tu huzuni imeingia ndani ya moyo wako, na wakati mwingine unashangaa na moyo unauma isivyo kawaida. Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 13. Mithali sura ya 14 mstari wa 13. Mithali sura ya 14 Mstari wa 13. Biblia inasema hivi: hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni. Kuna kitu hapa nataka uone. Biblia inasema hivi, hata wakati wa kucheka moyo unakuwa na huzuni. Kitu gani hapa nataka uone? Ni wakati wa kucheka, ni wakati wa furaha na amani, lakini ghafla unashangaa tu moyo unakuwa na huzuni, moyo unakuwa na huzuni. Kwa kuna maumivu fulani yanaingia ndani ya moyo na huzuni fulani inaingia ndani ya moyo. Yaani unashangaa moyo wako tu unauma ghafla, ghafla tu moyo unauma, na hamna mtu aliyekukwaza, hamna mtu ambaye mmepishana, hamna tukio lolote ambalo limetokea likakosesha amani. Inapotokea hali ya namna hiyo, ujue hapo kuna kitu ambacho Mungu anataka akusemeshe. Kuna kitu hapo Mungu anataka akusemeshe. Sasa inapotokea huzuni ya namna hiyo na hali ya moyo kuuma namna hiyo, ujue ni Mungu anakusemesha jambo moja kati ya mambo yafuatayo. Moja, inawezekana Mungu anakusemesha kwamba kuna roho ya mauti inakufuatilia. Kuna roho ya mauti inakufuatilia. Mara nyingi roho ya mauti inapomfuatilia mtu kwenye eneo lolote, moja ya ishara ambayo Mungu anatumia kumsemesha huyo mtu ya kwamba anafuatiliwa na roho ya mauti ni huzuni au ishara ya moyo kuuma. Kumbuka, roho ya mauti ni roho ya adui ambayo inaweza ikapita eneo lolote la maisha ya mtu na kuondoa uhai wa vitu, uhai wa mtu, uhai wa kitu ambacho kingempa mtu hatua kwenye maisha. Kwa hiyo roho ya mauti inaweza ikapita kwenye biashara ikaua biashara. Roho ya mauti inaweza ikapita kwenye maisha ya mtu, mtu akafa. Roho ya mauti inaweza ikapita kwenye kazi, mtu akapoteza kazi. Roho ya mauti inaweza ikapita kwenye ndoa, ndoa ikafa. Roho ya mauti inaweza ikapita kwenye elimu ya watoto, ghafla tu matokeo yao yakaanza kubadilika, yakabadilika, yakaanza kuharibika, yakaharibika, baadaye mwanafunzi akafeli. Roho ya mauti inaweza ikapita kwenye uchumi, ikaua kabisa uchumi wa mtu. Kwa roho ya mauti ni roho kamili kabisa kwenye ulimwengu wa roho, na ni moja ya roho ambayo mara nyingi adui anaitumia kuharibu maisha ya watu, kuharibu maisha ya wana wa Mungu. Sasa ikitokea kuna vita namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kwamba unafuatiliwa na roho ya mauti, huwa Mungu anaamua kukusemesha ili ujue kwamba unafuatiliwa na hiyo roho ya mauti uweze kuomba. Na moja ya ishara ambayo Mungu anatumia kukusemesha kwamba unafuatiliwa na roho ya mauti ili uombe ni ishara ya moyo kuuma au huzuni. Moyo kuuma au huzuni. Kwa unashangaa tu ghafla, hamna mtu amekukwaza, hamna mtu amekuumiza, lakini moyo wako umejaa huzuni. Una huzuni, inaweza ikawa ni asubuhi baada ya kuamka, inaweza ikawa ni ghafla tu ukiwa kazini au ukiwa kwenye biashara au muda wote, ukashangaa tu ghafla una huzuni na moyo unauma. Ujue kabisa kwamba Mungu anakusemesha kwamba yawezekana unafuatiliwa na hiyo roho ya mauti. Ngoja tuangalie kwenye maandiko, ngoja tuangalie kitu kimoja hapo, nikuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26. Mathayo 26 mstari wa 38. Mathayo 26 mstari wa 38. Biblia inasema hivi: ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Huyu ni Yesu anazungumza. Angalia, Biblia inasema hivi, akawaambia Petro na wana wawili wa Zebedayo ambao ni Yakobo na Yohana, ya kwamba roho yake ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Hapo Biblia inaposema huzuni nyingi kiasi cha kufa, Yesu alikuwa anaeleza kiwango cha huzuni kilichokuwa ndani ya moyo wake, kwa sababu wakati mwingine huzuni inaweza ikawa ni huzuni kidogo, au ikawa ni huzuni kiasi tu cha katikati, kiasi cha katikati tu, kiasi cha kawaida, au inaweza ikawa ni huzuni nyingi, inaweza ikawa ni huzuni nyingi. Sasa iliyokuwa imeingia ndani ya Yesu ni huzuni nyingi, kwa ni huzuni ya kiwango cha juu zaidi iliingia ndani ya Yesu. Sasa hiyo huzuni iliyoingia ndani ya Yesu na huzuni aliyokuwa anaisikia Yesu pamoja na ishara ya moyo kuuma ndani yake, ilikuwa ni ishara iliyokuwa inamsemesha Yesu juu ya vita iliyobeba mauti iliyokuwa inatengenezwa juu yake kwenye ulimwengu wa roho. Na ukitaka uone hicho kitu, hapo tumesoma ni Mathayo 26 mstari wa 38. Tuendelee mbele kidogo tuangalie mstari wa 59. Hapo hapo kwenye Mathayo 26 mstari wa 59. Kwenye mstari wa 59. Ngoja tuangalie. Kwenye mstari wa 59 Biblia inasema hivi: basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Angalia, Biblia inasema hivi, wakuu wa makuhani na baraza yote ya watu wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Sasa angalia, wakati huo kikao kimekaa chenye hao wakuu wa makuhani na chenye hao watu wengine, baraza ya watu. Biblia inasema baraza ya watu, kwa walikuwepo watu wengi. Kikao kilipokuwa kimekaa kutengeneza hiyo roho ya mauti juu ya Yesu, angalia, Mungu akatafuta namna ya kumsemesha Yesu ili aombe, na ishara aliyoweka Mungu ndani ya moyo wa Yesu ni ishara ya huzuni iliyoambatana na moyo kuuma. Kwa akawa anasikia ndani yake huzuni, moyo unauma, moyo unauma na huzuni. Kumbe ilikuwa ni ishara Mungu anamsemesha kwamba unatakiwa kuomba. Kwa nini uombe? Kwa sababu kuna kikao kimekaa mahali kinatengeneza mauti juu yako, kinatengeneza roho ya mauti. Ndio maana nakwambia mpendwa, kuna wakati unaweza tu ukashangaa, hamna mtu amekukwaza, hamna mtu amekuumiza, lakini unasikia moyo unauma, una huzuni ndani yako. Uwe na uhakika ni Mungu anakusemesha juu ya vita inayotengenezwa juu yako kwenye ulimwengu wa roho. Na vita ya namna hiyo ni vita ambayo imebeba roho ya mauti ndani yake. Inaweza ikawa ni mauti kwenye biashara, inaweza ikawa ni mauti ya elimu ya watoto wako au mauti yako, inaweza ikawa ni mauti ya mtu wa karibu na wewe, inaweza ikawa ni mauti ya kitu ambacho unakifanya kilichobeba mafanikio yako. Lakini ishara ya namna hii mara nyingi inakuja kukusemesha kwamba kuna roho ya mauti, kuna roho ya mauti. Ngoja niendelee kukuonyesha kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 116 mstari wa 3. Zaburi ya 116 mstari wa 3. Ngoja tuangalie kitu hapo. Zaburi ya 116 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Huu ni Daudi anazungumza. Angalia kitu ambacho Daudi anazungumza, anasema hivi: kamba za mauti zilinizunguka, kamba za mauti zilimzunguka. Na kwa sababu amezungukwa na kamba za mauti, anasema shida za kuzimu zikawa zinampata. Angalia, akasema naliona taabu na huzuni, naliona taabu na huzuni. Kwa hiyo huzuni iliingia ndani ya moyo wake. Ilikuwa inamsemesha juu ya nini? Ilikuwa inamsemesha juu ya hizo kamba za mauti, juu ya hizo kamba za mauti ambazo zimemzunguka kwenye ulimwengu wa roho, juu ya hizo kamba za mauti ambazo zimemzunguka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inaweza ikawa unafuatiliwa na roho ya mauti. Wewe mwenyewe unafahamu kuna wakati ulipata huzuni na kuna shida ilitokea. Kuna wakati ulisikia moyo unauma na kuna tatizo lilitokea. Kwa hiyo huzuni ni sauti ambayo Mungu anatumia kumsemesha mtu. Na mara nyingi ikija huzuni ya namna hiyo, anachotegemea Mungu kuona ukikifanya, anategemea aone ukichukua hatua ya maombi, hatua kuomba, ili kukataa vita yote aliyoitengeneza adui juu yako. Tunaenda jambo la pili. Unapoona hali ya huzuni namna hiyo ndani yako, ni kitu gani ambacho Mungu anakusemesha? Nataka nikuonyeshe jambo la pili. Jambo la pili, Mungu anakusemesha kuwa unapaswa kutubu ili kumruhusu Mungu kutenda jambo jipya. Unapaswa kutubu ili kumruhusu Mungu kutenda jambo jipya. Kuna wakati hiyo ishara ya huzuni na moyo kuuma inapokuja ndani ya mtu, ni sauti maalumu ambayo Mungu anaiachia ndani ya huyo mtu ili kumsemesha huyo mtu ya kwamba anatakiwa kuingia kwenye maombi ya toba, ili maombi hayo ya toba yamsaidie yeye kufanya matengenezo, kutengeneza na Mungu, ili baada ya yeye kutengeneza na Mungu, Mungu atende jambo jipya kwenye maisha ya huyo mtu.
Kwa sababu kuna wakati ili Mungu atende jambo jipya kwenye maisha yako au kwenye maisha ya mtu, lazima huyo mtu atengeneze mazingira, atengeneze mazingira. Ndio maana Mithali 16 mstari wa kwanza anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Namna ya kuandaa moyo ni kwa kufanya matengenezo, matengenezo kwa njia ya toba, kwa njia ya kujitakasa. Sasa Mungu anapotaka uingie kwenye maombi ya toba namna hiyo, anaweza akaachilia huzuni na ishara ya moyo kuuma ili akusukume kuomba toba namna hiyo. Ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi: na sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Kwa maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Angalia, Mtume Paulo hapa anazungumza na kanisa la Korinto, anawaambia hivi: sasa nafurahi, sio kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu huzuni iliingia ndani yenu mkafanya maamuzi ya kutubu. Kwa sababu hiyo huzuni iliyoingia ndani yenu ni huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu iliyowasukuma nyie kutubu. Sasa Mungu aliweka hiyo huzuni ya namna hiyo ili kuwasukuma wale watu waweze kutubu, ili baada ya toba atende jambo jipya kubadilisha maisha yao, kubadilisha maisha yao. Lakini pia kwenye hili andiko Mtume Paulo ametuonesha vitu viwili. Ametuonesha amani iliyo kwa jinsi ya Mungu na amani ya dunia. Kwa hiyo kuna amani iliyo kwa jinsi ya Mungu na amani ya dunia. Amani iliyo kwa jinsi ya Mungu inamsukuma mtu kwenda kwa Mungu na kuwa karibu na Mungu. Na amani ya dunia, Biblia inasema hufanya mauti. Hufanya mauti. Maana yake inasababisha mauti kutokea. Inasababisha mauti kutokea. Sasa hii huzuni ya dunia mara nyingi inapokuja, huwa inakuja wakati tukio limetokea. Inakuja wakati tukio limetokea ili kutengeneza mauti kwenye maisha huyo mtu. Kwa mfano, huzuni ya dunia inaweza ikaja pale ambapo imetokea labda mtu amepata hasara. Amepata hasara kwenye biashara. Huzuni ya dunia inaingia kumwambia kwamba kuliko uendelee na hii biashara, bora ufe au usifanye tena biashara, bora uachane nayo. Sasa hiyo ni huzuni ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu inampelekea huyo mtu kufanya maamuzi ambayo hayo maamuzi ni maamuzi yenye mauti ndani yake, yenye umauti ndani yake, yenye umauti ndani yake. Au mtu anasalitiwa, baada ya kusalitiwa na kuachwa, anafanya maamuzi ya kunywa sumu kufa, au kujirusha gorofani kufa, au kujipiga risasi. Kwa nini anafanya maamuzi ya namna hiyo? Kuna huzuni iliingia ndani yake, na hiyo huzuni iliyoingia ndani yake ni huzuni ya dunia, ni huzuni ya dunia, ni huzuni ya dunia. Lakini huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu inamsukuma mtu kuingia kwenye maombi ya toba ili kumruhusu Mungu kutenda jambo jipya kwenye maisha ya huyo mtu. Na kuna wakati huzuni inaweza ikaingia ndani ya moyo wa mtu, na hiyo huzuni imeingia ndani ya moyo wa mtu ili kumsemesha ya kwamba kuna roho ya hasara inakufuatilia. Inaweza ikawa ni hasara kazini, inaweza ikawa ni hasara kwenye biashara, inaweza ikawa ni hasara kwenye miradi, inaweza ikawa ni hasara mahali popote. Lakini kuna wakati Mungu anaweza akatumia hiyo ishara ya huzuni na moyo kuuma ili kusemesha kwamba kuna vita iliyobeba hasara inakufuatilia, kuna vita iliyobeba hasara inakufuatilia. Hiyo ndio ishara ambayo Mungu alitumia kumsemesha Mtume Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 27 mstari wa 10. Utaona ya kwamba Mtume Paulo anawaambia wanaume ambao alikuwa nao, walikuwa kwenye safari moja, anawaambia wanaume, naona mbele kuna hasara, na sio hasara tu ya vitu, kuna hasara ya vitu na roho zetu pia. Sasa alipokuwa anasema vile, huwa na uhakika, alikuwa anasema akiwa na uhakika juu ya kitu ambacho anakisema, na alisema vile kwa sababu Mungu alimsemesha, na ishara ambayo Mungu alitumia kumsemesha ni ishara ya huzuni na moyo kuuma, ishara ya huzuni na moyo kuuma.
Sasa sikia nikwambie mpendwa katika Bwana, kuna wakati unaweza ukajikuta umepata huzuni ghafla au moyo unauma ghafla baada tu ya kufika kwenye eneo fulani. Labda umeenda nyumbani kwa mtu, au labda umeenda kwenye hoteli fulani, au umeenda mahali popote ambapo ulichagua kwenda. Ulipokuwa unatoka nyumbani ulikuwa na amani na furaha, lakini ukashangaa tu ghafla baada ya kufika kwenye ile eneo amani imeondoka ndani yako. Ukiona hali ya namna hiyo, uwe na uhakika aidha kuna madhabahu ya adui kwenye hilo eneo, au hilo eneo halijafunikwa na utukufu wa Mungu. Kuna nguvu ya adui, kuna nguvu ya adui kwenye hilo eneo, na hilo eneo sio sahihi kwako kuwepo. Kwa hiyo kama unalazimika kuendelea kuwepo, endelea kuwepo, lakini endelea kuomba rohoni, endelea kuomba rohoni. Lakini kama ulazimiki kuwepo hapo, basi unaweza ukaondoka ili kutunza amani ya moyo wako, ili kutunza amani ya moyo wako, kwa sababu hiyo ni taa nyekundu imewaka, Mungu kusemesha juu ya jambo. Na kuna wakati unaweza ukashangaa umepata huzuni ghafla ukiwa katikati ya shughuli fulani au jambo fulani. Ukiona kuna kazi ulikuwa unaifanya, uko kazini, katikati ya kazi, alafu ukashangaa ghafla huzuni imeingia ndani yako au moyo umeanza kuuma. Fanya jambo lifuatalo. Ni Mungu anakusemesha kwamba kuna kitu adui anataka apitishe hapo, kuna kitu adui anataka aingize hapo, au kuna shambulizi adui amelitengeneza mahali, au kuna shambulio adui analiandaa mahali. Kwa hiyo endelea kuomba huku unaendelea kufanya hilo jambo, unaendelea na kazi huku unaomba rohoni, kwa sababu unajua sio lazima uache kabisa ukaanza kuomba. Unaweza kuendelea kuomba rohoni, ukaendelea kuomba rohoni, ukaendelea kuomba rohoni. Wakati unaendelea na hilo jambo, unaendelea kuomba. Ili nini? Ili ualike uwepo wa Mungu kusaidia kwenye hilo jambo. Unaweza ukashangaa ghafla umepanga safari, kabla tu hujasafiri au ukiwa unataka uanze safari, amani ikaondoka ndani yako, ukajikuta una huzuni, moyo unauma. Uwe na uhakika ni Mungu anakusemesha kwamba kuna vita kwenye hiyo safari. Kwa hiyo aidha unaweza ukaahirisha hiyo safari, na kama unalazimika kwenda, basi anza na maombi, na kama muda umeenda, ukiingia kwenye usafiri, endelea kuomba. Kaa kwenye uwepo wa Bwana, endelea kuomba, kwa sababu Mungu anapoleta ishara ya namna hiyo, anategemea uchukue hatua ya kuomba. Kama kwa mfano kuna mtu unapanga kufanya naye biashara, lakini ghafla umekutana naye tu, amani ndani yako ikaondoka, uwe na uhakika ni Mungu anakusemesha. Na kitu ambacho hapo Mungu anakusemesha, Mungu anakusemesha kwamba airisha kwanza hilo tukio, hiyo biashara mnayotaka kufanya, au usifanye biashara na huyo mtu. Kwa ni muhimu ukae kwenye uwepo wa Mungu, uendelee kumsikia Mungu, lakini uendelee kuliombea hilo jambo mpaka upate amani nalo. Kama wewe ni binti au ni kijana unataka uingie kwenye ndoa, uko na mtu kwenye mahusiano, lakini ghafla kila siku unaona unakuwa na huzuni kila mara ukiwa naye, uwe na uhakika ni Mungu anakusemesha kwamba aidha huyo mtu sio sahihi kwako, au anaweza akawa ni sahihi, lakini kuna vita ya adui inapita kwenye ulimwengu wa roho ili kuwatenganisha msiendelee kuwa pamoja. Kwa ni muhimu kuomba, ni muhimu kuomba, ni muhimu kuomba, ni muhimu kuomba. Kumbuka Yesu alipokuwa anapaa kurudi nyumbani kwa baba yake, moja ya kitu ambacho alituachia kama zawadi, kwa sababu alituachia vitu vikubwa viwili. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26 anazungumza juu ya Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa kama zawadi, na mstari wa 27 anazungumza juu ya amani ambayo tumeachiwa, kwa sababu kwenye Yohana 14:27 anasema amani nawaachieni, amani yangu nawapa, na niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo, sio kama ulimwengu utoavyo. Kwa moja ya kitu ambacho Mungu ametuachia, Kristo ametuachia alipokuwa anarudi nyumbani kwa baba yake ni amani. Kwa hiyo ukiona amani imeondoka ndani yako, ujue kabisa kwamba kuna kitu hapo Mungu anakusemesha. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu Mungu anategemea muda wote na saa zote uwe na amani, muda wote na saa zote uwe na amani. Na ndio hiyo Biblia inataja kama amani ya Kristo kwenye kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 15 inatajwa kama amani ya Kristo. Inahitajika iwe ndani muda wote ndani ya mioyo yetu.
Kwa hiyo ikitokea hiyo amani ya Kristo imetoweka, maana kwa sababu amani ikiondoka, kinachoingia ni huzuni na moyo kuuma. Sasa ikiingia kitu cha namna hiyo, hali hiyo ya huzuni na moyo kuuma, uwe na uhakika ni Mungu anakusemesha, na anakusemesha ya kwamba kuna vita ipo inaendelea kwenye ulimwengu wa roho, kuna shambulizi linaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana ni singizio linatengenezwa juu yako kama lilivyokuwa linatengenezwa juu ya Yesu. Inawezekana ni mauti inatengenezwa juu yako. Inawezekana kuna jambo adui analiandaa juu yako, kuna mtego wa adui, kuna shambulizi la adui. Kwa hiyo unatakiwa kuomba, unatakiwa kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Mungu akubariki sana. Mpendwa mtazamaji, nina imani ya kwamba somo hili limekusaidia kupata maarifa, kupata maarifa. Nisaidie kushare somo hili na watu wengine. Tuma linki ya somo hili kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe waendelee kupata maarifa haya. Utakuwa umehubiri pamoja nami. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama bado, ili uwe wa kwanza kupata masomo kila mara tunapoyaweka. Mungu akubariki sana. Karibu like video yetu. Amen.